Jioni leo ninapenda tukaangalie kitu ambacho kinatungamanisha na ibada ya meza ya Bwana. Kwa nini Yesu alimwaga damu msalabani? Kwa nini Yesu aliagiza tule meza ya Bwana kila tunapomkumbuka? Ngoja nikwambie kitu kimoja cha msingi. Hii dunia ina njia mbili tu. Njia ya kwanza inaitwa laana. Njia ya pili inaitwa baraka. Hii dunia ina njia mbili tu. Njia ya kwanza inaitwa laana. Njia ya pili inaitwa baraka. Ambaye anaweza kuchagua kati ya laana au baraka ni wewe. Ngoja nikuulize swali. Hapo ulipokaa, nikikuuliza kwamba wewe umebarikiwa au una laana, kwa kuangalia sifa za mtu aliyebarikiwa na kuangalia sifa za mtu aliye na laana, sio mdomo. Biblia inasemaje? Mtu aliyebarikiwa anakuwa na sifa gani? Na mtu ambaye unasema amelaaniwa ana sifa gani? Nataka tuangalie kwa makini. Ngoja nikwambie, Mungu atujibalaguzi kwake, atuonyeshi kifua. Kuwa wewe uhalisia kama ulivyo. Ukijiuliza swali la msingi, hivi nikiangalia maisha yangu, mimi nina laana au mimi nina baraka? Na kwa nini? Nataka tujibu swali hilo. Kwa nataka kuongea habari za kuvunja laana kupitia damu ya Yesu. Kuvunja laana kupitia damu ya Yesu. Kuvunja laana kupitia damu ya Yesu. Na tutakapokwenda kushiriki damu ya Yesu utajua ninachokwambia ni nini. Sasa kuna watu wanaleta mambo mengine ambayo unakuta ni vigumu kueleza. Wakati mwingine nikianza kueleza somo kama hili, watu wanasema labda wewe anaongea mambo ya dunia. Lakini nataka tupitie maandiko matakatifu. Na ningependa nawe jifunze, usiwe mtu wa kukubali tu vitu. Uwe ni mtu wa kuyatafakari maandiko. Mtumishi wa Mungu au mtu yoyote akikwambia jambo, jitahidi uweze kuhakikisha kwamba limeandikwa wapi. Itakusaidia kutodanganyika. Tunaishi katika majira ya kudanganyika. Ni sawasawa na mtu anaposema kwamba usipotoa fungu la kumi utalaaniwa. Usipoangalia vizuri maandiko unaweza ukaamini hivyo. Lakini ukiangalia vizuri maandiko unagundua kwamba sheria haiko kwa watu ambao wameokoka. Hutanielewa. Unatoa fungu la kumi kwa sababu una imani. Utoe fungu la kumi kwa sababu Mungu amesema usipotoa unakufa. Unatoa fungu la kumi kwa sababu moyo wako unaota kumfanya yule ambacho Abrahamu alikifanya. Lakini utoe fungu la kumi kwa sababu unasema aisa nisipotoa matatizo. Unaingia katika madhabahu ya kutoa fungu la kumi kwa sababu unataka kujiungamanisha na imani ya Abraham. Unaenda kutoa sadaka ya limbuko kwa sababu unataka kuliunganisha na imani, lakini sio kwa sababu sheria imesema usipotoa itakuwa hivi. Utarudi kule kule Edeni.
Unafanya vile kwa sababu unamheshimu Mungu kwa imani na unataka kutembea kwa imani na Mungu wako. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu naweza kukotea vifungu vingi vya Kumbukumbu la Torati alafu ukapata shida. Yesu Kristo alituondoa mbali na sheria. Tuna sheria ya uhuru sasa na Roho wa Mungu ndani yetu ambayo inasema Baba, Aba. Kwa mtu ambaye ameiva na Mungu atatoa fungu la kumi, sio kwa sababu anaogopa sheria, kwa sababu amemjua Mungu wake. Abraham alipoanza kutoa fungu la kumi hakukuwa na sheria, alifanya kwa imani. Yakobo alipotoa fungu la kumi hakukuwa na sheria. Musa alikuwa bado hajawepo, atakuwepo. Walifanya kwa imani. Kwa mtu anapotoa anatoa kwa imani. Unaishi katika level ya imani, sio kwa sababu ya sheria. Mungu alishaondoka katika hilo. Nimeongea hivyo kwa sababu nataka ujue. Mara nyingi unapoambiwa mambo, jifunze kutafuta maandiko, itakusaidia, utaishi kwa ushindi. Naomba tuinamishe vichwa tuombe kwa ajili ya somo la jioni. Baba, tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Ni wewe umetutoa katika shughuli zetu ukatuleta katika dalili, chini ya dalili, ili uongee nasi. Hii ni ibada ya kumkumbuka Yesu Kristo juu ya mauti na msalaba wake. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu akatamalaki ibada hii kuanzia sasa, akanene na nafsi za watu wako kwa ajili ya kuwabadilisha, ili Mungu tutoke viwango vimoja kwenda viwango vya juu zaidi, kwa maana Mungu umeahidi kutuinua. Baba, tunaomba ufungue akili zetu na fahamu zetu, ukaiandae mioyo yetu kupokea kile ulichokusudia jioni ya leo. Roho Mtakatifu, nena nafsi zetu, tuko tayari. Tunaposogea katika meza ya Bwana jioni ya leo, Baba, tunaomba kibali kusikia neno lako. Tumekaa, mioyo yetu mitupu inahitaji chakula. E Bwana, nena nasi. E Bwana, nena nasi katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu. Amen. Nataka kuongea habari za kuvunja laana kupitia damu ya Yesu. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 44 na umeendelea mpaka mstari wa 64, inaongelea mambo makubwa ambao ndio chanzo cha maisha ya wanadamu. Inaongelea habari za baraka, inaongelea habari za laana. Nataka jioni leo tunapoendelea kusoma mistari hii ukajipime wewe binafsi, uko kwenye baraka au uko kwenye laana? Jipime, alafu usijidanganye nafsi yako. Napokuwa nasoma, jipime. Ninaomba mstari wa kwanza, nasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake ni kuagizavyo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Sikia kwa makini. Na baraka hizi zitakujiria na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Namba moja, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Ukiingia mjini kufanya biashara, biashara na tiki. Ukienda kulima mashambani, shamba linajibu hata kama mvua inyeshi. Ndio maana yake. Ya pili, anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Hakuna tasa katika Mungu. Hakuna tasa. Na watoto wako wanapaswa kuwa na baraka. Anasema na uzao wako na uzao wa wanyama wako, mifugo, maongeo ya nyumba yako, wadogo na kondoo zako, hata chochote kitakachokuwa nyumbani mwako kitakuwa na uzazi. La kwanza, unabarikiwa mjini, unabarikiwa shambani. Huoni maisha ya mjini kuwa magumu. Ukienda shamba pia unainuka. Uzao wako, ukiwa mke, ukiolewa, unapata watoto.
Lakini manake pia lazima utaolewa, lazima utaoa. Anaendelea, anasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako kupigwa mbele zako, watakutoka njia moja, watakimbia kwa njia saba. Bwana ataimuru baraka ije juu ya ghala zako. Unakuwa na balance kidogo ya kutosha benki au kwenye kibubu, sio unakula mpaka mbegu zinaisha zote. Anasema na mambo yote utakayotia mkono wako naye atakubarikia. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuwa pia utakaposhika maagizo ya Bwana. Na mataifa yote duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa nyama wako na uzao wa nchi yako. Atakufunulia hazina yake nzuri, nao ni mbingu, na kutoa mvua ya nchi yako wakati wake, na kubarikia kazi za mikono wako. Nawe utakopesha. Ukishakuwa na madeni tayari tunajiuliza una baraka au una laana. Anasema hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa katika kazi yako, katika biashara yako, kama unasoma mwanafunzi na sehemu yoyote. Anasema Bwana atakufanya kichwa wala sio mkia. Nawe utakuwa juu tu. Hajasema kwamba utakuwa juu, mara moja mbili. Amesema siku zote wewe ni mtu wa juu. Anasema wala uwi chini. Lakini mstari wa 15 anasema itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake nikuagizapo leo, utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Ukija mjini unagusa biashara hata ya karanga asubuhi mpaka jioni hakuna hata mteja mmoja. Unakwenda kufanya chochote kwenye maisha yako, unatamani ujiue. Hakuna jambo linalokwenda. Nimesema angalia uko wapi, kwenye baraka au kwenye laana. Anasema litalaniwa kabla chumba chako cha kukandiwa, utalaniwa uzao wa tumbo lako, utalaniwa uingiapo, utalaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka, hata uangamie na kupotea upesi. Bwana atakuambatanisha na magonjwa hata atakapokwisha kukuondoa. Bwana atakupiga na kifua kikuu na homa na kuwashwa na kwa ari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Na mbingu zitakuwa shaba. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako. Bwana atakupiga na majipu. Bwana atakutia wazimu. Utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usikae. Utapanda mizabibu. Ng'ombe wako atachinjwa mbele yako na usile nyama yake. Mambo ya msingi matano. Naomba uniongee habari za upande wa baraka huku upande wa laana. Baraka, kila utakalofanya litafanikiwa. Magonjwa yatakuwa mbali na wewe. Ukianzisha mradi wote utajibu. Wanadamu hakuna atakayekutisha. Watakuwa na hofu akikuona. Ukienda sehemu yoyote wewe, watu wanatamani uende kukaa pale pale. Huyu ni mtu aliyebarikiwa. Sasa mtu aliyelaaniwa akianza chochote akifanikiwi. Ataanza biashara A wapi? Biashara B wapi? Ataamua kwenda kulima shamba, mvua wakati inakuja mafuriko yanasomba kila shamba. Atatoka, korona imempiga. Hajakaa sawa, mafua mafua yamepita mjini yako naye. Unagusa chochote akiendi. Watu wakikuona wanakuchukia, wanakudharau. Unanuka kwa sababu unalaana.
Nimekwambia jioni leo chagua upande gani unataka kuwa. Na nitakwambia kwa nini nataka nikufundishe somo hili. Kwa ninaongea habari za kuvunja laana kupitia damu ya Yesu. Kwa unaweza kuwa umejiona hivi, mimi nina laana au nina baraka? Unajijua, hakuna katikati. Huwa ukiwasha taa hakuna giza inakuwa katikati. Ni either taa au umezima taa, giza limetokea. Kwa jiweke mstari, hakuna katikati kwamba kidogo kidogo huku na huku. Mungu hajasema kidogo kidogo. Unachagua upande gani utakuwa. Jioni leo nina habari njema kwa ajili yako. Nikisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14, kuna jambo linaniambia ambao napenda ukilichukua jioni leo. Ninaona maisha yako yakienda katika hatua mpya katika utukufu. Wagalatia 13 mstari wa 3 wa 13, sura ya 3 mstari wa 13 anasemaje? Anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angekae katika mti. Damu ambayo utakunywa leo jioni inaenda kuvunja laana zote. Lakini kabla sijaenda huko, nataka ujue vitu fulani vya msingi sana, kwa sababu usipovijua utashangaa damu umekunywa na bado haifanyi kazi. Kuna watu wamekunywa damu kila siku, lakini bado maisha magumu. Wamechukua damu wakapewa hata kuna mmoja juzi akaniambia nilinunua mafuta ya mtumishi mmoja. Alikuwa anauzwa kwenye chupa kama tunavyotumia katika utumishi, unasema nauza mafuta kwa sababu ya chupa, nataka kuuza machupa. Kwa akaenda kununua mafuta fulani. Akaenda, sina tatizo, lakini na tatizo la kununua swala kununua mafuta. Na tatizo nalo. Kama ni kwa ajili ya kulicover cost ni kitu kingine. Lakini akaamini katika kile anachokiangalia. Kwa akaenda, alikuwa anaumwa. Akapaka yale mafuta na bado akafa. Kuna mtu unaweza kuja jioni leo nikakwambia kuhusu muujiza wa damu ya Yesu Kristo, ukanywa damu na bado ukawa na matatizo. Kwa sababu kuna mambo unatakiwa ujue. Mafuta sina tatizo nayo. Tatizo unaelewa nini kuhusu mafuta? Una mistari gani umesimama kwa ajili ya mafuta? Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Ukienda kufanya, ngoja nikwambie, kwenye Ukristo kuna uchawi mbaya kuliko hata uchawi unaweza kusikia duniani. Ukianza kuchukua mafuta ukaabudu mafuta, unaabudu Mungu mwingine wewe. Na shetani anaweza kukupa ukapona. Alafu ukishapona ukasema naabudu Mungu wa kweli, kumbe unakula, umeshakula majini tayari. Baada ya siku 3 ukashangaa mambo yanaanza kwenda nakotaka shetani kwa uende. Matatizo yakazidi. Ndio maana nikwambia ni hatari sana. Hayo tunasema meza ya Bwana, hayo tunasema chakula cha Bwana, hayo tunasema kuhusu mkate, hayo tunasema kitambaa, hayo tunasema kuhusu mafuta. Yanaweza kuwa ni laana juu ya maisha yako. Kwa sababu katika dhambi ambayo Mungu amekataa na amesema anailani kwa kiwango kikubwa ni kuabudu miungu mingine. Ana msamaha na hiyo. Na Roho Mtakatifu anakimbia upesi, unabaki na roho mwingine mtakafujo. Kabla hujajua unashangaa unafanya yale mambo na bado mambo yakwendi. Utafanikiwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa sababu shetani ni mwongo. Ataidanganya saikolojia yako, lakini muda sio mrefu anakumaliza. Sikatai mafuta, ni vitu vya kawaida, lakini visije vikabadilika kuwa ndio vitu vinavyomfanya Mungu afanye kazi maisha yako. Mungu anabaki kuwa Mungu wa kuabudiwa na kuogopwa. Ndio maana nikwambia meza ya Bwana unaweza kutumia kama hujajifunza vitu fulani na bado matatizo yakaendelea. Nataka nikufundishe namna kutoka kwenye matatizo ya laana. Anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa amelaaniwa. Sasa kama alifanywa laana, nimeongea habari za laana, nimetoa sifa 5 za laana, sifa 5 za baraka. Bado kuna watu wana laana jioni leo. Unajijua? Mimi sijui. Wewe unajua maisha yako, mimi siyajui. Kwa nini? Tumeambiwa uongo. Yesu anasema, Paulo anasema kwamba hivi kama Kristo akufa msalabani tunahubiri hicho ambacho sio cha kweli, basi tumeambiwa uongo na imani yetu ni bure. Je, haya mambo ni ya uongo? Sio kweli. Ila hujajua namna ya kutoka pale na kuchukua baraka zako. Wewe ni mtoto wa mfalme ambaye unatembea kwa miguu wakati babako anamiliki ikulu. Ukifungua macho jioni leo na ukatambua, utatoka pale.
Kwa nini laana zinatokea? Kwa nini laana zinatokea? Kuna njia kama 6, 7 zinaleta laana kwenye maisha ya wanadamu. Pamoja na kwamba Kristo alilipa gharama kwa ajili ya laana, lakini wanadamu wameendelea kuwa katika maeneo hayo kwa sababu hiyo. Ngoja nikwambie kitu fulani. Siku moja katika madhabahu hii tulikuwa tumenunua ua la Kichina. Yalikuwa yamekaa upande huu na ule kule. Siku moja nilikuwa naomba katika madhabahu hapa. Mungu akaniambia kuna nguvu ya giza katika hilo ua. Sikumuelewa vizuri, nikaiacha. Kuna vitu vikaanza kutokea katika maisha yangu. Kumbe madhabahu ilikuwa inapigana madhabahu nyingine. Mimi nikadhani nimeua ua zuri Kariakoo, zuri sana, ua zuri unapendeza. Lakini kumbe nimebeba na Mungu wa watu. Nilikotoka kulikuwa na madhabahu ambayo ilikuwa inatumika. Alikuwa anatengeneza, alikuwa anatoa manuio katika lile ua. Kwa sababu ndio kazi ya shetani. Baadaye Mungu mwenyewe akaamua kupambana nalo. Na nilipoondoka Roho Mtakatifu akanishuhudia. Vile vitu ambavyo vinaanza kutokea kwenye maisha ya huduma vikafa kwa sababu yule Mungu aliondoka. Nikakutana na mama mmoja ambaye alinunua vinyago vya wa Makonde. Alikuwa mtu ameokoka vizuri. Ghafla biashara, alikuwa na biashara nzuri sana Kariakoo, ikaanza kuyumba. Anasema ninafunga, ninaomba, biashara inaendelea kuyumba. Watoto nyumbani wakaanza kugua. Mpaka mtoto mwingine ikabidi amsafirishe kwenda China kwa sababu alitokea kwamba ana matatizo katika figo. Mtoto mdogo ajue hata kwenye pombe ajue kunywa. Aliingiza Mungu mgeni, akawa ametangaza laana ndani ya nyumba yake. Mungu anapokuwa anafanya mambo yake katika nyumba yako, Mungu anatembea, malaika wa Bwana wanatembea, wanakutana na vita. Kwa sababu yule mtu alitengenezwa katika madhabahu ambayo sio ya Mungu. Mungu akafungua macho. Tukaona akachukua ile miungu, akaitoa, akaitupa. Akaambia kujisikia kagawe kwa mtu mwingine ukatupe kwa baharini. Mtoto akapona. Biashara ikaanza kurudi tena. Na kuelezea kuhusu nini kinatokea, kwa sababu inawezekana ukawa uelewi vizuri. Ukiona mambo yameanza kutokwenda, jiulize ulinunua nguo gani siku iliyopita? Ulinunua duka gani? Ulichukua hatua gani kuhusu ile nguo? Viatu ulivyovaa umenunua wapi wewe? Unajua kuna miungu gani ambayo inatumika kwa ajili ya viatu ambavyo umeivaa? Kwa unaweza kuwa unatembea ukizani kwamba mambo yanakwenda vizuri. Ukishaona kuna laana kwenye maisha yako, uliza maswali ya msingi kuhusu maisha yako. Ukiona kama ulikuwa unaenda upepo mzuri, biashara inakwenda vizuri, vitu vinakwenda vizuri, ghafla imetokea vita, kaa chini tafakari. Yesu Kristo alichukua laana zote. Vita vinavyotokea kuna jambo umeliruhusu ambalo Mungu hajaliruhusu. Kwa njia ya kwanza ni sanamu. Njia ya kwanza ni sanamu. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 3 mpaka wa 5, anaongea habari za vitu viwili vya msingi. La kwanza anasema mimi ni Mungu ambaye peke yake napaswa kuabudiwa na kutukuzwa. Hakuna Mungu mwingine wa kumwabudu kama yeye. Lakini pia anasema yoyote ambaye ataabudu sanamu, laana hii tu juu yake inakuwa mpaka juu ya watoto wake. Kwa kuna vitu watu wameviweka kama sanamu, wameviweka juu ya Mungu. Na Mungu hawezi kufanya kazi kwa namna yote. Yesu Kristo aliondoa laana, lakini kwa nini laana zinakuja? Inawezekana kuna sanamu katika maisha yako. Inawezekana kuna kitu umekifanya sanamu. Umenunua simu leo mbio, alafu ghafla unakuta vitu vinaanza kubadilika. Alafu unajiuliza, Mungu, utafunga siku 7, utafunga siku 14. Sijakwambia usinunue simu. Ila unapochukua hatua ya kununua chochote, jitafakari kabla.
Ikomboe. Lakini kuna wakati msikilize Roho Mtakatifu anaweza kukwambia acha. Na ikwambia acha, acha. Katupe, katupe. Wala usiulize maswali. Kuna vitu unafanya utii tu. Mungu atanipa vingine. Kuna mtu ambaye akishanunua sweta asthma ikampata. Kuna dada mmoja ambaye nilikuwa naongea naye hata jana katika ofisi fulani ambako nilikwenda kumtembelea. Alikuwa na asthma huko nyuma. Lakini baridi ya Dar es Salaam ya juzi juzi hapa, kaenda kwenye mtumba mmoja, kachukua sweta moja zuri matata. Ghafla kikozi cha ajabu katokea. Ghafla kikozi kinaendelea. Unahitaji neema ya Mungu kujua nichukue hatua gani. Mwingine akavaa viatu tu, ajali zikaanza katika maisha. Inakupasa kujua uchukue hatua gani. Jua chochote kilichopo chini ya jua inawezekana kabisa kimetolewa katika madhabahu ambazo sio zenyewe. Kwa ukifanya mchezo, zile madhabahu zitakuwa zinasema. Na zikianza kusema, zinaanza kufanya mambo ya ajabu. Laana ikaanza kucheza. Jambo la pili. Jambo la pili. Naongelea habari za mambo ambayo yanasababisha pamoja na kwamba unakuwa umeokoka, bado laana inakufuata. Jambo la pili. Jambo la pili ni kutokuwa na mahusiano mazuri na wazazi. Kutokuwa na mahusiano mazuri na wazazi. Kijana akamaliza chuo, degree ya kwanza, akaenda degree ya pili, akaenda degree ya tatu, hakuna kazi. Na kozi aliyokuwa amesoma ni very demanding, ni udaktari. Akapata scholarship zote vizuri, lakini kuajiriwa haiwezekani. Mchungaji niombee, mchungaji niombee, mchungaji niombee. Tukamwekea mikono, toka shetani, pepo toka, laana ondoka, tukamtia na mafuta, kazi hakuna. Ikabidi unakaa naye sasa. Niambie historia ya maisha yako. Baba yake alimwacha mama yake akaenda kuoa kabinti ambako alikuwa wasichana kakazi nyumbani kwao. Ikawakwaza. Wakamchukia baba yao, wakaenda na mama yao. Baba akawatamkia laana, kama atakuwepo ambaye atafanikiwa kati yenu, mimi sijafa. Baba bahati mbaya akafa. Kijana anaanza kutafakari, anatoa sababu, anasema unajua baba mwenyewe bwana alikuwa ameamua kuoa mke mwingine, alituacha sisi tuna shida, tena alikuwa na kazi nzuri akashinda toka mama ametusomesha kwa mikate na mandazi. Ugomvi wa baba yako na mama yako sio kwako na ukuhusu. Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako upate heri na maisha mazuri chini ya jua. Hajasema kama baba yako ni mtu mzuri hata kama anavuta bangi. Hajasema mama yako kama ni mtu ambaye ni mzuri. Waheshimu baba yako na mama yako upate heri na miaka mingi chini ya jua. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 27:15 mpaka 26. Kijana afanyeje sasa? Aliondoka akaenda Mwanza, akaenda kwenye kaburi la baba yake. Baada ya kuwa ameelewa nini cha kufanya, akalia kwa uchungu mkubwa, akamwomba Mungu, akuwa anamwomba baba yake ambaye ni maiti pale. Mungu akamrehemu. Aliporudi haikupita miezi miwili akapata kazi katika foundation moja, mshahara ambao anarudisha mshahara wake wote uliopotea.
Kina mama wamekuwa chanzo cha laana kwa mabinti mengi katika nchi yetu. Binti amechelewa kurudi nyumbani saa 2 usiku. Mama anasema tutakuona wewe, mume wako atakuja kufundisha adabu. Mama ameachilia laana. Utakwenda, utahangaika, utapata mume. Hata kama mume alikuwa ni mzuri kama malaika, anakushikisha adabu. Mama amemtamkia mambo mazito binti yake, na ngoja upate watoto utakuona. Binti anapata watoto, mimba inakataa kuzaa. Mama amemshikilia binti, binti haelewi. Tunakwenda watumishi pale, shetani shindwa, pepo toka, anguka shetani, mpaka asubuhi. Laana hakuna namna ya kuivunja isipokuwa kwenda kurekebisha. Kwa kuna mambo nataka kuambia, kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako sio kwa sababu umeyataka wewe, ila kuna principle. Ngoja nikwambie, haiwezekani hata kama unasali mpaka asubuhi mpaka jioni ukabadilisha mchana kwa usiku, isipokuwa Mungu amekubali kwa ajili ya utukufu wake. Kuna vitu Mungu ameviweka kama kanuni ambazo huwezi kuzipinga. Ukirusha kitu juu kitashuka chini, hata kama utaomba na kuruka na kuwekea mikono na kuweka nini. Mungu ameweka kanuni moja kwamba mheshimu babako na mamako upate heri. Kuna mambo unaweza kuwa unapitia katika vita kwa sababu tu mamako alikutamkia neno ukadhani kama anafanya mzaha. Mimi mama yangu mzazi anapenda kuongea na mabinti zake. Kwa kuna vitu anawatamkia, anawakemea. Bahati mbaya anaropoka wakati mwingine vitu vingine vizito. Naambia mama, naomba withdraw, naomba wasamehe. Hawajui. Mama watamkie baraka. Mimi mwanangu huyu, kina mama analia. Tamuona. Mimi nadhani baba yake nadhani mimi nitamuona na yeye, atakuja kuwa mkubwa. Ngoja akue yaone. Atayaona. Shampiga laana. Ustawi wa mtoto unakufa. Wewe ndio unakuwa wa kwanza kulalamika, mtoto hapati hiki, mtoto mambo fulani yatokei. Ushamtamkia laana. Na shetani alikuwa mpuzi, wewe hujui. Unaendelea kuishi kama kawaida, unashangaa mambo hayaendi tu kwa watoto wako. Kumbe tayari watoto wanatembea katika laana. Watakwenda kwenye madhabahu baada ya madhabahu, mapepo yatatoka, atarudi tena. Watakimbia kwenye nguo, watarudi tena kesho kutwa. Baada ya muda sio mrefu wanapotea. Na ndio nia ya shetani, kuchinja, kuharibu na kuua. Jambo la tatu, nini kinasababisha laana kwenye maisha? Jambo la tatu, kumfanyia jambo baya mtu asiyekuwa na kosa na wewe. Kumfanyia jambo baya mtu asiyekuwa na kosa na wewe. Biblia inasema usimfanyie yana, usimfanyie jambo baya mtu ambaye hana kosa na wewe. Kuna watu wengi wamekaa na watu. Nakumbuka mtu mmoja alikuwa mzee wangu, alikaa na vijana amewatoa kijijini kule kwetu, akatoa sadaka na mke wake, wakajitoa kwa jinsi walivyoweza kuwasaidia watoto waweze kukaa mjini, wakatoa hata mali zao na nguo zao kuweza kuwasomesha. Jamaa wakabaki kuishia kuwatukana matusi mpaka kesho. Wale jamaa hawajawahi kuinuka kimaisha. Wamesoma lakini ndio hivyo hivyo, wako tu mjini, wapo tu, hakuna sehemu wanakwenda. Kwa sababu kuna jambo ambalo walifanya bila kujielewa, wakizani kwamba ni jambo la kawaida, kumbe ndio wameharibu mambo katika maisha yao. Linakuletea laana ambayo ni tofauti. Ngoja nikwambie kitu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, Mungu anamwambia Abraham, toka nenda kule nitakapokuelekeza, nami nitakufanya taifa kubwa, kukubariki nitakubariki, kila utakayembariki atabarikiwa, Utakaye mlaani, atakaye kulani atalaaniwa. Maana yake nini? Maana yake kwamba Mungu alitaka kumwepusha Abrahamu na laana za wanadamu. Wanadamu wana uwezo wa kutoa laana, na wakitamka laana juu yako inakuwa. Ndio maana kuna watu ambao bila sababu wanakutana na laana, kwa sababu hawana ulinzi kuepusha na laana katika maisha. Jambo la nne, kumtegemea mwanadamu. Kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 na wa 6. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Ukifika hatua unamtegemea mume wako, unamtegemea mke wako, unamtegemea mtoto wako, unategemea mtu fulani akusaidie, laana inakuwa juu yako. Hutakwenda mbali. Aidha yule mtu atafilisiwa. Ndio maana kuna watu nilikuwa nawaambia hata katika madhabahu, nikamwambia mimi naweza kukupa shilingi 20,000 wewe leo, lakini nikifanya hivyo nitafanya ushindwe kumtegemea Mungu. Na ukishindwa kumtegemea Mungu, Mungu atapiga uchumi wangu nawe pia ufanikiwe. Mungu anataka kutegemewa yeye kama Mungu. Yeye nikamwambia kama Mungu akiongea na mimi nitamtii, lakini vinginevyo siwezi kufanya hivyo kwa sababu nitakuwa na kufanya ushindwe kumwamini Mungu na kumtegemea. Mungu anataka moyo wako umtegemee kwa 100%. Uachilie mawazo yako na moyo wako wote kumtegemea yeye tu. Ila atatumia wanadamu kubariki, atatumia wanadamu kutatua matatizo yako, lakini anataka uwe na utegemezi wa kwake tu. Vinginevyo laana haichelewi, utapata shida ambayo huwezi kuelezea. Jambo la sita, la tano ni wizi. Sasa utasema tunaibaje wizi? Utaniambia unaibaje? Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 12. Malaki sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 12. Anasemaje? Malaki 3:10 mpaka 12. Anasema leteni zaka kamili ghalani. Anasema je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na zabihu. Anasema leteni zaka kamili nyumbani mwangu, mkanijaribu kwa hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwageni baraka isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla wakati. Ni somo gumu kwa sababu watu wamelitafsiri kwa namna tofauti. Lakini unaposhindwa kumtolea Mungu, lazima utakuwa upande wa kukopa. Hakuna siku itakapotosha katika nyumba yako. Ngoja nikwambie, wote tumezaliwa tukiwa hatuna nguo. Lakini tofauti kati ya yule aliyefanikiwa sana kifedha na huyu mwingine ni jambo moja. Mwingine ana laana, mwingine amekosa laana. Ukiamua kubana na kutoamua kumtolea Mungu, kuwa magumu. Kwenye uchumi, swala la uchumi unaweza kufanikiwa mambo mengine, ukawa strong, ukawa na kila kitu, lakini kwenye swala la pesa alitakuacha. Utaweka pesa mfukoni, zitakuwa zimetoboka toboka. Kuna kijana alikuja hapa akaniambia, mchungaji, kila nikishika pesa, nikishika leo asubuhi shilingi 100,000, jioni haipo. Sijielewi nini kinatokea. Nikamwambia, ukipata hela yoyote tenga. Mungu, hii hapa natoa kwako.
Naomba ulinzi wa pesa yangu. Mama yangu wakati nakuwa akaniambia, unajua ili pesa zisipotee unaweka mkaa kwenye kitanda. Namna ambao walikuwa wanaona ni njia ambao, lakini sio njia ya kimungu. Wakaweka mkaa kwenye kitanda, bado pesa zinapotea. Sana sana unaishia kwenda kutumikia nguvu nyingine, unaenda kutumikia miungu ya kishetani, kwa sababu ukishaanza kuingia ulimwengu wa shiriki, lazima itakupeleka sehemu ambayo unataka kwenda, na mwisho wa siku utapoteza vyote. Mtolee Bwana kwa moyo wako wote, kwamba hii ni ya Bwana, ninatoa. Mungu bariki kazi yangu. Vinginevyo, naomba nikwambie ukweli, na nimehakikisha kwenye maisha yangu, nikifanya uzembe kwenye eneo hilo, aisee, maisha yanakuwa magumu. Pesa ile ile niliyopata 100,000 inaisha siku moja. Pesa ile niliyopata 100,000 inakaa siku 10, kwa sababu umetoa na kumtolea Mungu. Unaposhindwa kufanya hivi, uchumi balatika, kuna mlaji atatokea. Nasema mchungaji, kila nikipata hela mara ugonjwa, mara sijui anaumwa watu, mara sijui bana napigiwa simu, sijui kuna msiba natakiwa nichangie. Lakini ikiwa sina hela, maisha magumu. Wala hakuna tatizo, wala mgonjwa atokei, wala sipigiwi simu nyumbani. Ila ikitokea tu pesa hiyo, yaani hata yule ambaye kunipigia simu ananipigia.